Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tanzania yapiga marufuku vyombo vyote vya habari vya ndani kurusha matangazo ya maudhui ya vyombo vya utangazaji vya kigeni bila kibali kutoka serikalini. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab ametangaza kuwa serikali nzima imejiuzulu kufuatia mlipuko wa Jumanne huko Beirut. Uchunguzi wa chini kwa chini uliofanywa na kitengo cha BBC Africa Eye umefichua baadhi ya wafanyakazi katika hospitali za Ghana wamekuwa wakiuza vifaa vya kujikinga PPE kwa faida zao binafsi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kumekuwa na vyanzo mbalimbali vinavyothibitisha kuwa Tanzania imefanyia mabadiliko ya kanuni zinazosimamia utangazaji nchini humo, ikimaanisha kuwa maudhui ya vyombo vya habari vya kimataifa vinavyorusha matangazo yake nchini humo kupitia vituo washirika sasa vitatakiwa kupata kibali cha serikali kabla ya kurusha matangazo hayo. Kanuni hii mpya pia inazuia waandishi wa Tanzania kushirikiana na mwandishi wa kigeni bila kuambatana na afisa wa serikali. Tayari serikali ya Tanzania imekuwa ikiwabana waandishi wa habari nchini humo katika utendaji wao, ikiwataka kufuata kanuni zilizowekwa na serikali. Kuna baadhi ya waandishi waliopigwa marufuku, wengine waliofungwa na baadhi hawajulikani waliko. Kwa sasa vyombo vya kimataifa ikiwemo BBC vinarusha matangazo yake kwa kutumia vituo vya redio na TV washirika. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja ametuandalia taarifa hii kutoka Dar es Salaam.
Taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imevitaka vyombo vya ndani kama vitawiwa kurusha maudhui kutoka vyombo vya kimataifa, basi watalazimika kuandika barua ya maombi na kusubiri kuidhinishwa na mamlaka hiyo baada ya kukubaliana kwa sheria, masharti na kanuni. Hii ni utekelezaji wa kanuni za maudhui za mwaka 2018 ambazo zimefanyiwa mabadiliko mwaka huu, ambazo serikali inasema kupitia kanuni hizo basi itaweza kudhibiti maudhui, lakini pia kutoa adhabu kwa wale ambao watakiuka. Lakini kwa waandishi wa habari wanasema kanuni hizo kwao ni mwiba ambao inaweza ikaminya uhuru wa habari.
Madhara yatakuwa ni kwa pande mbili. Kwanza ni kwa wasikilizaji wenyewe, kwa maana watashindwa kupata ile fursa ya kusikia tena zile taarifa ambazo zilikuwa zinatoka kwenye vyombo husika. Atakayeathirika zaidi hapo ni yule msikilizaji ambaye alikuwa anategemea apate taarifa mbalimbali za kidunia kupitia hicho chombo cha habari.
Kwa hilo la vyombo vya kimataifa mpaka kupata kibali maalum hiki, kwa kweli mimi naona serikali waliangalie vizuri, kwa sababu naona sisi wengi tulikuwa tunategemea, kwa sababu kama tukiangalia media, baadhi ya media zilizoendelea walikuwa wanachukua baadhi ya habari kutoka kwenye hizo media za kimataifa, na sisi tulikuwa tunaziona kupitia hizo page. Sasa ili kiukweli, kwa hili naomba waliangalie kwa macho mawili, kwa sababu itatugharimu sisi waandishi wa habari, kama sisi waandishi wa habari wadogo ambao tunakuja, itatugharimu kwa kweli. Waliangalie kwa macho mawili.
Ni sheria ambazo sio rafiki, ni sheria ambazo ni mwendelezo kati ya sheria kandamizi ambazo tunazo nchini Tanzania, na ni sheria ambazo zitakwenda kuathiri taaluma ya habari kwa kiasi kikubwa, kwa sababu waandishi wa habari wataathirika, kwa sababu kuna baadhi ya waandishi ambao wanafanya program na vyombo hivi vya nje, wanafanya mentorship na vyombo vya nje. Kwa wananchi ni kwamba jambo kama hili linaminya haki ya wananchi kuweza kupata taarifa na hata haki yao ya kuweza kutoa maoni kwa kutumia vyombo kama hivi.
Kanuni hizo zimeanza kutekelezwa Julai mosi, huku Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu hapo Oktoba mwaka huu.
Na sasa naungana na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania, Dr. Harrison Mwakyembe akiwa jijini Dar es Salaam kuliangalia zaidi swala hili. Karibu sana Dr. Mwakyembe. Ni kweli kuwa vyombo vya utangazaji nchini Tanzania vinavyorusha matangazo kutoka nje ya nchi vitahitaji kibali kabla ya kurusha maudhui yake?
Nashukuru kwa kunikaribisha, lakini nafurahishwa kwa jinsi ambavyo taarifa zenu zinatiwa chumvi sana, maana mwanzoni nimesikia vyombo vyote vimepigwa marufuku tayari kupata kibali maalumu. Leo hii Watanzania wanasikia nikiongea na BBC Sasa hiyo marufuku imepigwa lini? Cha msingi tu ni kwamba sisi tunachotaka, tumeweka utaratibu ambao utatuwezesha sisi kujua chombo ambacho tumekisajili kinarusha matangazo Tanzania, pia kimempata mwenzake wa nje ambaye anarusha matangazo hapa Tanzania. Sasa swala la maudhui ni swala la kitaifa ambalo sisi kwetu hapa tunapompa mtu leseni ya kutangaza tunampa na masharti ya kwamba lazima zingatie maadili ya nchi na maadili ya Mtanzania na maadili ya uandishi wa habari. Sasa kupiga marufuku gani huko?
Kwa hiyo Dr. Mwakyembe, hakuna chombo chochote cha habari cha kimataifa ambacho kimepigwa marufuku.
Mimi nadhani BBC ni chombo cha kimataifa na kinasikika saizi Tanzania. Sasa kimepigwa marufuku saa ngapi? Swala ni utaratibu tu kwamba lazima tujue wenzetu wanaoshirikiana nao, kama naamua chombo cha ndani kinaamua kushirikiana na mwenzake, basi mamlaka inayosimamia masuala ya utangazaji ipewe taarifa. Ni muhimu sana. Wenzetu kwa mfano Burundi, unakumbuka waliwahi kuwafungia kabisa BBC na VOA. Sisi hatuendi huko, sisi tunachotaka ni utaratibu tu.
Naam. Sasa Dr. Mwakyembe, katika baadhi ya kanuni ambazo mmebadilisha badilisha, kuna moja inasema waandishi wanaofanya kazi vyombo vya kimataifa iwe Tanzania au vya kigeni watatakiwa kuandamana na afisa wa serikali. Hilo unalizungumziaje?
Unajua vijana wetu hapa Tanzania wanapenda sana kutia chumvi vitu. Muulize ni kifungu kipi afu kisome hapa wote dunia isikisikie hicho kifungu cha kuandamana, utafikiri yeye ni sijui ni mlinzi wa magereza. I don't even understand. Mimi sielewi anaongelea kitu gani. Mimi naomba tu ni kwamba pale ambapo unaona kwamba kuna utata kwenye ofisi yangu, milango iko wazi, lakini shida tu waandishi wetu badala ya kufanya hivyo wanaenda kutiatia chumvi tu huku na kule. Lakini la msingi tu ni kwamba sisi tunataka tuwe na utaratibu katika mahusiano na vyombo vya nje vya utangazaji. Hatujafungia chombo chochote.
Naam, tukirudi ndani kidogo, ndani ya Tanzania, Dr. Mwakyembe, tumeshuhudia kwamba baadhi ya vyombo vya habari vimefungiwa, vingine vinapigwa fine, na wengi ukizungumza nao wanaona kama hawana uhuru wa kufanya kazi zao kama ilivyokuwa. Sijui unalizungumziaje hilo?
Tatizo tu ni kwamba matukio ambayo limetokea Umoja miaka 5 iliyopita bado mpaka linaonekana kama imetokea jana. Ni kweli kuna vyombo vya habari tulishapiga marufuku, lakini sio marufuku ya kudumu, vimerudia tena kwenye. Ukisha muonya mtu mara 5, 6 mpaka 10 hasikii, njia pekee iliyopo ni kumwambia pumzika kwa muda. Na hayo mamlaka inayo idara ya habari maelezo chini ya sheria ya mwaka 2016. Tatizo moja tulionalo Tanzania sasa hivi ni kwamba bado tunahangaika kuitekeleza sheria ya mwaka 2016 ambayo itavifanya vyombo vya habari viweze kujiendesha wenyewe, lakini wanahabari wenyewe ambao walikimbilia mahakamani na tukashindwa kuitekeleza sheria mapema. Tunataka tuwe na self-governing media institution ambazo zina baraza lake huru la maadili la habari na la ithibati, kwa sababu kwa mara ya kwanza chini ya sheria hiyo tumetambua uandishi wa habari kuwa ni taaluma. Kwa hiyo lazima ina vyombo
Shukran sana.
vya kuviunda.
Shukran sana Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo nchini Tanzania. Na sasa basi kulizungumzia zaidi tunaungana na mchambuzi wetu Dr. Ananilea Nkya ambaye ni mwandishi mwandamizi akiwa naye pia jijini Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Ananilea. Katika mabadiliko haya, japo umemsikia Dr.
Asante.
Mwakyembe kuhusiana na swala zima la waandishi wa habari na habari zenyewe, waandishi wenyewe na wadau wa habari mlishirikishwa katika hayo mabadiliko ya kanuni na kadhalika?
Kwa kweli mimi sijasikia kikao ambacho waandishi kabisa hapo nyuma wanaposema mwezi wa 7 kwamba kuna kikao kilichoitishwa cha wanahabari au vyombo vya habari, kwa sababu mimi mwenyewe sifanyi kazi kwenye vyombo vya habari sasa kwa sababu kidogo nimestaafu, lakini nakuaga nafuatilia kwa kiasi kubwa kuweza kujua kitu gani kikubwa kinatokea kwenye hii tasnia yetu. Ni leo ndo nimesikia kwa mshtuko kabisa kwamba waandishi walikuwa wameitishwa kule Mwanza nafikiri, wakiwa wanajadili kwamba kuna kanuni zimeletwa ambapo vyombo vya habari Vya Tanzania vinavyohusiana na vyombo vya nje kupata habari toka nje au kurusha habari kushirikiana na vyombo vya nje vitakuwa sasa hivi na vimebanwa kwa kiwango fulani. Kwa hiyo kidogo na mimi nimeshangaa nikajiuliza ni kwa nini sasa.
Naam, Dr. Ananilea, kama unavyosema wewe unafuatilia, na japo waziri amesema kabisa kwamba havibanwi, lakini ukizungumza na waandishi wa habari wa ndani wengi wanajiona kwamba wanabanwa na wanashindwa kutoa taarifa fulani fulani, hasa wakati huu kuelekea uchaguzi, wanahisi kutangaza hasa habari za upinzani inakuwa ngumu. Sijui wewe kwa unaofuatilia unadhani wanayoyasema ni ya kweli?
Kwa kweli wanaosema ni ya kweli kabisa. Vyombo vya habari sasa hivi vimekuwa kama vile waandishi wa habari wana hofu kubwa sana, kwa sababu hata tunapo kwenye hizi grupu zetu, kwa mfano hata za WhatsApp tu ambazo zinakutana waandishi wa habari, yani watu kabisa wamekuwa ni hofu, kila mtu ana hofu ya aina yake. Na mimi nadhani kwa ustawi wa jamhuri yetu, ustawi wa maendeleo ya nchi yetu, hatufanyi vizuri kama tunakuwa tunabana vyombo vya habari. Na pia ukiangalia katika nchi yetu uhuru wa vyombo vya habari umezungumzwa kwamba uko kwenye ibara ya 18 kwamba mwananchi ana haki ya kupata taarifa kutoka ndani na nje ya nchi. Manake kwa kupata taarifa, manake ni kwamba katiba yetu ya jamhuri inatambua kwamba habari ni rasilimali muhimu sana kwa maendeleo ya taifa, kwa maendeleo ya wananchi. Na kwa hiyo nadhani hapo kidogo inakuwa kama kuna kubana.
Shukran.
Labda nizungumze hilo kwamba linatoka sasa. Inapotoka sasa, chombo chochote chenye mamlaka ya habari kinapotoka kuja kutoa taarifa au kuwatia hofu wanahabari kwa kiwango kingine, ina maana kama tunaingia kwenye uchaguzi ni kama vile kutoa rushwa, ni kama rushwa kubwa ukiniuliza mimi, kwa sababu rushwa kubwa maana yake nini hapo naizungumza ni kwamba unapokitia hofu chombo cha habari, maana yake umekiambia kwamba kisifanye nini, kisitoe taarifa zinazotakiwa kwa upande wote, wakati huo ambapo tunafanya kazi kubwa ya uchaguzi.
Shukran. Asante. Asante.
Ndio.
Asante sana Dr. Ananilea Nkya, huyo mwandishi mwandamizi akiwa jijini Dar es Salaam. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mpinzani mkuu wa urais Belarus Svetlana Tikhanovskaya ametoa wito kwa Rais Alexander Lukashenko kukabidhi madaraka kwa amani. Bi Svetlana amesema uchaguzi uliomtangaza Lukashenko kama kidedea aliyeshinda kwa kishindo ulikuwa na udanganyifu, ukipuuza sauti za watu. Bwana Lukashenko amesema hatoruhusu wanaowashawishi watu wanaoandamana kutoka nje kuigawa nchi, akiwaelezea waandamanaji kuwa kama kondoo. Twitter ipo katika mazungumzo na mmiliki wa TikTok wa China ByteDance juu ya uwezekano wa kununua uendeshaji wake wa Marekani. Hiyo ni kulingana na vyanzo vilivyonukuliwa na jarida la Wall Street. Wiki iliyopita Rais Donald Trump aliamrisha makampuni kuacha kufanya biashara na TikTok katika kipindi cha siku 45 kutokana na sababu za kiusalama. Microsoft ndiyo iko mbele katika harakati za kununua TikTok upande wa Marekani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani vikali mauaji ya watu 8 katika hifadhi ya wanyama huko Niger. Waliouawa ni pamoja na wafanyakazi 6 wa kutoa msaada kutoka Ufaransa. Tukio hilo limetokea kwenye eneo ambalo linajulikana kuwa na twiga wa mwisho Afrika Magharibi. Haijawa wazi bado nani amehusika na shambulio hilo, lakini wataalam wanaamini kundi la majihad wameshamiri sana Niger hivi karibuni. Na matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab ametangaza kujiuzulu kwa serikali yote ya nchi hiyo kufuatia mlipuko mkubwa Jumanne iliyopita mjini Beirut. Anasema serikali inakabiliwa na janga kubwa ikiwemo kuporomoka kwa uchumi na masuala ya kijamii. Ametoa taarifa hii huku raia wakionyesha ghadhabu zao kwa mlipuko uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 200.
أعلن اليوم
Ninatangaza leo kujiuzulu kwa serikali hii. Mungu aiokoe Lebanon.
Watu wa Lebanon wawe na maisha marefu. Lebanon iwe na maisha marefu.
Walebnan wengi wanailaumu serikali kwa kuruhusu kiwango kikubwa cha mabomu kuhifadhiwa kwenye bandari ya Beirut. Pia wamekasirishwa na kile wanachoita ufisadi uliokithiri. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Huu ni wakati kabla tu ya uharibifu wa Beirut. Ghala iliyojaa kemikali hatari inachomeka. Saha Faris ambaye ni mzima moto ndiye alichukua video hii kabla ya yeye na wenzake wengine 9 kupoteza maisha. Saha alipenda kazi yake sana hadi alikuwa akitembelea kituo hata siku zake za kupumzika. Alimtumia mchumba wake Gilbert ambaye alimshauri kuondoka mahala hapo. Walipata mwili wake karibu na ghala la nafaka bandarini. Mchumba wake amesalia na pete yake pekee.
سكر شنطة سفر هو. وصلت لتحت بعتت لي الفيديو
Nilimpigia simu ya video papo hapo. Alikuwa na uoga na alikuwa amechanganyikiwa. Nikamwambia aondoke upesi. Nilimwamuru akimbie na kisha video ikakatika.
ب 6/9/2021.
Tulitakiwa kufunga ndoa. Hii ni pete yake. Ilikuwa mikononi mwake. Sasa naibeba kwenye shingo yangu. Nilitaka kumwona amevalia nguo nyeupe, badala yake namuona kwenye jeneza jeupe.
هذا محفظة وهي محفظة.
Saha Faris alikuwa na miaka 27. Yeye ni mmoja wa watu 220 ambao wamepoteza maisha yao katika mlipuko huo kulingana na gavana wa Beirut. Kwa siku ya pili, maandamano madogo yanaendelea Beirut, lakini polisi na jeshi wanazidhibiti. Lakini waandamanaji wanataka hatua nyingi zaidi, kubadilishwa kwa mfumo mzima wa kisiasa. Na dunia nzima inaonekana kuunga mkono na imeahidi mamilioni ya kuwasaidia ikiwa viongozi watasitisha ufisadi. Beryl Wambani, BBC.
Mamia ya watu waliojitolea nchini Mauritius wameungana pamoja katika juhudi kubwa kuzuia mafuta mengi sana yaliyomwagika yasifike katika maeneo ya ufukwe wa bahari yaliyo safi sana nchini humo. Wamekuwa wakitengeneza vitu vya kuzuia mafuta kwa kutumia nyasi na chupa za plastiki. Maelfu ya tani za mafuta yalimwagika kutoka katika meli inayomilikiwa na Japan ambayo ilikwama wiki mbili zilizopita. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Eneo hili la ufukwe wa bahari kwa kawaida huwa ni safi kabisa. Sasa limekuwa ni eneo la maafa ya kiolojia. Mafuta yameenea kwenye mwambao. Watu wa eneo hili wanajitahidi sana kufanya kile wanaloweza kudhibiti hali ya mambo.
From all around the country, volunteers have come to the southeast of the island to do their part for their country.
Watu walijitolea kutoka kote nchini wamekuja kusini mashariki mwa kisiwa hiki kutekeleza wajibu wao kwa nchi yao.
People are coming in with boots and shovels to pick up the oil from the shore.
Watu wamekuwa wakija na mabuti na masepetu ili kuteka mafuta kutoka pwani.
They are building kilometers of floating booms to contain the spillage, and they are cutting hair to donate because hair is a great absorbent for oil.
Wanaunda kilomita ya kizuio ili kudhibiti mafuta, na hata wamekuwa wakikata nywele zao ili kuchangia, kwa sababu nywele hufyonza sana mafuta.
Meli hii kubwa ya mafuta ilikuwa imebeba tani 4,000 za mafuta wakati ilipogonga mwamba nje kidogo ya kisiwa hiki kilicho katika bahari ya Hindi. Inaaminiwa kuwa zaidi ya tani 1,000 mafuta hivi sasa yamevuja na kuingia baharini. Wasimamizi wa meli ya Kijapani iliyokwama wameomba radhi hadharani, lakini kumeibuka wasiwasi juu ya jinsi gani ilivyochukua muda mrefu kuchukuliwa hatua.
It's only since the last 3 days since the oil started leaking that people have actually taken action.
Unajua, ilikuwa ni siku 3 tu zilizopita tangu mafuta kuanza kuvuja ndio watu walipoanza kuchukua hatua.
Before that, the government really hasn't done too much to actually control the situation.
Kabla ya hapo, kwa kweli serikali haijafanya mengi kudhibiti hali ya mambo. Bila shaka imekuwa ni vigumu kwa vile hakuna aliyekuwa akijua nini hasa kinachoendelea.
And obviously it's been hard because nobody really knows what's going on.
Na tayari athari ndiyo kubwa. Wanaharakati wa kutetea mazingira Greenpeace wameonya kuhusu hatari kubwa ya wanyama, uchumi wa Mauritius, usalama wa chakula na afya pia.
This oil's so deep inside mangroves, in between rocks, under trees, inside the lagoon, that it's not something that's going to be easily fixable, to get all of it out.
Unajua, kuna mafuta yaliyoenea ndani kabisa kwenye mikoko baina ya majabali na wangwa, hivyo kutakuwa na changamoto kubwa sana.
So it's going to be a very, very challenging process.
Siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu wa Mauritius ametangaza hali ya dharura na kuomba msaada. Ufaransa amepeleka ndege ya kijeshi na kifaa cha kudhibiti hewa chafu, na Japan itatuma kundi lake la kusaidia hali ya mambo. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Uchunguzi wa kitengo cha BBC Africa Eye umebaini kuwa wahudumu wa hospitali nchini Ghana wamekuwa wakiuza vifaa vya kujikinga kwa lengo la kujipatia faida. Zaidi ya wahudumu wa afya 2,000 wameambukizwa virusi vya korona nchini Ghana. Kumekuwa na uhaba mkubwa wa vifaa vya kujikinga kama barakoa na mavazi yenyewe kamili. Africa Eye imefanya uchunguzi nchini Ghana na kutuonyesha namna baadhi ya wahudumu wanavyouza vifaa hivyo, huku wenzao wakipata matatizo wakiwa kazini bila kinga muhimu, kama anavyoarifu Wazir Khamsin.
Huzuni wakati daktari wa kwanza kufariki dunia kutokana na COVID-19 nchini Ghana anazikwa.
Was a great physician and very dedicated.
Alikuwa daktari hodari na mweledi sana.
And so his loss is very, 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 very hard for the hospital and for Ghana as a whole.
Kifo chake ni pigo kubwa sana kwa hospitali na Ghana kwa ujumla.
Virusi vya korona vilivyogundulika nchini Ghana, serikali ilihimiza wahudumu wa afya kuandaa vifaa vya kujikinga kwa wingi.
But we don't always have them.
Lakini hatuna vifaa vyenyewe, na hilo ndilo tatizo.
And that is where the problem is.
Tumepata taarifa mbalimbali kuhusu baadhi ya wahudumu katika hospitali nchini Ghana wamekuwa wakiuza vifaa hivi kwa njia ya siri. Bwana Thomas Osei ni mfamasia katika hospitali. Wakati wa uchunguzi tumepiga picha ununuzi wa vifaa hivi vya thamani ya maelfu ya madola kutoka kwa Thomas. Siku moja vifaa 9 vya kujikinga.
I thought it was going to be heavy like the other one.
Hizi zingine tunawapa wahudumu na wauguzi.
Zimefanana.
Is it the same type?
Naam.
Hivi ni vifaa vya kujikinga uso. Vilikuwa havipatikani kwa urahisi nchini wakati huo, kiasi cha madaktari kujaribu kujitengenezea vya kwao wenyewe. Kuna mzozo wa kitaifa na Thomas hata hajali kuuza vifaa hivi vya kujikinga ili kujinufaisha. Tulimwonyesha video hizi daktari maarufu wa upasuaji Dr. Hadi Abdullah.
It's unbelievable. I mean, this is too much greed. If they
Hatari kubwa, yani huu ni ulafi uliokithiri. Yani wanaweza kuwa na unyama kiasi hiki wakijua fika kuwa wahudumu wa afya hawana vifaa hivi na kuhatarisha maisha ya wahudumu na familia zao.
Families at risk.
Tulimkabili Thomas kuhusu tuhuma hizi ambaye alikiri kuuza vifaa hivi. Anadai ilikuwa biashara binafsi na kwamba sio mali ya hospitali. Alikuwa na ushahidi wa risiti pia. Tulipozichunguza tuliarifiwa na kampuni ambayo imeziandika kuwa zilitayarishwa chini ya uangalizi wa Thomas na alisisitiza ziandikwe tarehe ya zamani. Uongozi wa hospitali ya kanda ya Greater Accra umetuambia kwamba baada ya uchunguzi wao wamemsimamisha kazi Thomas kwa kuuza vifaa hivi na kukiuka kanuni za hospitali. Vifaa vyote vya kujikinga vilionunuliwa kwa lengo la uchunguzi huu vilipewa wahudumu wa afya. Maswali ni mengi kuliko majibu. Vifaa vingapi nchini Ghana vitapotea kwa njia hii? Pengine maisha ya watu wangapi yangeokolewa? Wazir Khamsin, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.